Yanga ni kubwa. Mimi naweza nikawa Mtanzania mwenye bahati, nimekaa kule, nimekaa hapa. Hii ni klabu kubwa mno, yaani tusichukuliane poa. Kipindi cha kunyamaza kimepita. Tuna majawabu na tunajua kuliko wanavyofikiria kwamba tunajua. Hatuwezi kubali brand image ya klabu ya Yanga, ya viongozi ya Yanga, ya wachezaji ichafuliwe kwa sababu ya maslahi. Ndio maana nasema wakati mwingine nchi hii tuna shida moja, yaani watu wote tunaweka maslahi yetu, hatuweki maslahi ya nchi wala maendeleo ya mpira. Na ni kwa sababu gani? Bumbuli, wewe ni kocha mathalan, lakini at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo hapo utaona ugumu wa kazi yako. Mchezaji huyo uliomfanyia wakala yupo katika timu yako, unadhani utatamani akae nje?
Atacheza.
Atacheza tu hata kama uwezo wake mdogo. Sasa wewe unaweza kuwa mwandishi wa habari au mchambuzi, at the same time wewe ni wakala wa mchezaji. Mchezaji wako akiachwa, wewe tayari nongwa unaletea ile klabu na watu wake, which is totally wrong. Hiyo aloisema washabiki wa Young Africans walifanyiwa pale na mchezaji wake, hakuna mahali aliporusha clip.
Na mchezaji.
Ni maslahi binafsi, unaweka maslahi binafsi. Guys, mimi jamani, kuna wakati mnanionaga mkorofi, lakini mimi sio jawahi kuwa mkorofi. Wote mnanijua very friendly. Lakini when it comes kwenye taasisi sina urafiki. Nitukane mimi, ukinitukana mimi sikujibu na kuona mwenda azimu. Hii taasisi ya Yanga haitadharauliwa. Mwisho tutajibu kila jambo. Mtu sijui, unajua kuna mtu anadhani kwamba kapata platform amekaa nazungumza, basi anadhani kwamba anaweza tu akasema chochote akaandika chochote ukaidharau kwa maslahi yako. Mchezaji wako kama riski imeisha, imeisha. Imeisha. Unaichukia Young Africans bila sababu, unawachukia mara utamsema Hersi, ukimaliza utamsema Bumbuli, ukimaliza Haji Manara, we mambo yote mabaya ni ya Yanga tu. We are Yanga. Hii ni Yanga. Hii sio hii ni Yanga. Mwambieni hii ni Yanga. Huwezi kukaa tu. Kuna juzi kuna mchezaji wa Simba kapewa red card, yellow ya pili, kapiga ngumi. Clip ile nyingi mmeona kaweka ngumi. Lipi baya zaidi? Alolisema Bumbuli na ngumi kupigana uwanjani. Hatuwezi kuweka interest binafsi kwa sababu ya chuki zako kwa klabu hii. Umetaka umeneja, umenyimwa, umetaka ukatibu, umenyimwa, umetaka usemaji, umenyimwa. Sasa matokeo yako unahamishia hasira zako kwa Haji. Mie jamani ndio nilomwajiri mie.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.